Katika kuhakikisha inajisuka upya ili kuweza kurejea kwenye kiwango cha juu cha uimbaji wa nyimbo za Injili kama ilivyokuwa miaka ile ya 90 ikitikisa dunia na albamu zake kadhaa ikiwemo Lisikieni Neno iliyokuwa imesheheni melodi za Chigogo. Kwaya ya Uvuke ya Kanisa Kuu la Anglican Tanzania Diocese ya Central Tanganyika DCT jijini Dodoma imeanza kujiimarisha kiuchumi ili ipige hatua. Akiongea wakati wa ufunguzi wa usiku wa Uvuke uliowakutanisha wadau, wapenzi na mashabiki wa kwaya hiyo kwa ajili ya kuishika mkono wa kumalizia ununuzi wa basi la kazi, Mchungaji na Canon Omari Malilo ameitaja Uvuke kuwa ni mwalimu wa wengi. Msikie anavyotanabaisha.
Uvuke, ninyi kwaya Uvuke hapa Dodoma mmefanya mambo makubwa mawili. Mimi kwangu unaweza kuongeza na wewe, lakini makubwa mawili. Moja, kwaya ya Uvuke imewaponya wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Imewaponya wengi, labda ninyi bila hata kujua. Imewaponya waimbaji, imewaponya na watu wengine wasioimba Uvuke. Uvuke hapa Dodoma, nani asiyeijua? Na nje ya Dodoma hapa, ukizungumza kanisa Anglikana kwa habari ya kwaya, utakuwa unaizungumzia Uvuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mmekuwa alama nzuri. Kwaya ya Uvuke imesababisha uimbaji umekuwa sana hapa Dodoma. Yaani watu wanajitahidi huko, sisi tumekuwa pembeni humo, wengine tunajua humo makanisa ya pembeni pembeni humo, tujitahidi tuwashinde Uvuke. Tujitahidi tuwe tunaimba vizuri kuliko Uvuke, unaona? Kwa hiyo mmepandisha sana uimbaji wa nyimbo za Injili hapa Dodoma. Ndio. Kwa sababu mshindani wao hapa Dodoma ilikuwaga Uvuke. Sasa hivi ndio wamesema hao tumeshawapiga bao na nini, wanaongea tu. Unaona? Lakini mshindani na mtu aliyekuwa anatafutwa sana ili waimbe kumzidi ni kwaya Uvuke. Kuna kwaya gani iliyokuwa inaigwa hapa Dodoma kama sio Uvuke? Bwana Yesu asifiwe sana. Si ndio kwaya iliyokuwa inaigwa hii? Tunawapongeza na wengine kwa sababu wamekuwa waimbaji bora, lakini wamejifunza hapa. Wamekopi na paste.
Canon Malilo ambaye ni sabdini wa Kanisa Kuu la Roho Mtakatifu DCT Dodoma akataja pale ambapo kwaya ya Uvuke inatakiwa kufika.
Na mimi nasema kwanza tumechelewa sana. Hii kwaya imeshachelewa sana. Ilitakiwa mambo kama haya ya mabasi na nini ya kusafiria yangelisha kuwepo. Sasa hivi tuna masemitera tunataka kununua, yawe yanaenda Burundi yanarudi limeandikwa Uvuke. Bwana asifiwe sana. Ndio. Hii kwaya ilitakiwa inaleta hela hapa kanisani, inaleta hela. Ina majengo, ina nini. Mimi nilienda Kenya, tulitembelea makanisa ya Kenya. Unaenda safina kama hili, tunaambiwa mnaliona hili gorofa la Sunday School. Mnaliona hili gorofa la kwaya moja tu imepangisha wizara iko hapo. Kwaya sijui kwaya gani wanazitaja, kwaya moja tu. Mnaliona hili gorofa la kwaya. Unaona hili la wapi? Wanatuonyesha kabisa. Na ninazo picha mpaka leo kwenye simu. Tumechelewa hata hivyo. Mimi nasema tumechelewa, lakini tutafika. Bwana asifiwe sana. Na mwisho anasema ule mstari, tutashinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu Bwana yuko pamoja na sisi. Mimi nafikiri tumeanza. Mimi nafikiri tumeanza. Na mimi niwaombe wale wote wanaoisaidia Uvuke, kuna walezi wako humu, muisaidie kwa moyo, kwa sababu tutashinda na tunataka kufanya mambo makubwa. Una wazee wa heshima kama hawa, alafu mnakaaga mko hivi tu, hamununui hiki, hamfanyi maendeleo. Jamani, inatakiwa miaka miwili tu na kamati kama hizi za wazee kama hawa, mna hili lile, mna majengo, mna magari, mna vitu gani? Na inawezekana. Bwana asifiwe sana. Inawezekana. Kwa mimi niwatie moyo, kwaya hii huwezi kulinganisha na kwaya zingine kwa sababu ya umuhimu wake. Ni kwaya kubwa, imezaa kwaya nyingi, imeponya watu. Na sasa matukio kama haya tunapoyafanya hivi, hatuna mashaka.
Mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Jenerali Jacob John Mkunda ndiye aliyekuwa mgeni rasmi, ambapo hata hivyo aliwakilishwa na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dodoma Dr. Agostino Mwakipesile.
Uvuke ni brand. Hamwezi kutambua kile ambacho tunaokaa Mbele yenu tunakipata mnapokuwa juu ya majukwaa, lakini brand hasa. Sasa unaipeleka mbele brand hii kwa namna gani kwa maisha ya sasa? Ni kwa kutumia vyombo vya teknolojia iliyopo sasa. Inawezekana website, inawezekana kwenye mitandao ya kijamii. Hakadhalika CD zenu nyingi sana nilizonazo takribani 7, sijui nimewahi kuzisikiliza lini mara ya mwisho. Lakini ujumbe kutoka kwa Meja Jenerali Mkunda, vile ambavyo amekuwa mwaminifu sana kwa Kristo na kuipeleka injili ya Kristo mbele zaidi, analeta ujumbe kwenu kwaya ya Uvuke kwamba amekwisha wasilisha. Meja Jenerali Mkunda amechangia kiasi cha shilingi milioni 10.
Ama kwa upande wake mwenyekiti wa kwaya hiyo Nicholas Ndalu akataja kiasi kilichopatikana pamoja na kufafanua mambo kadha wa kadha yaliyo katika malengo yao.
Malengo kiukweli yametimia, tunamshukuru Mungu. Tulikuwa tumepanga tupate milioni 15, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi tumepata milioni 22 na keshi milioni 17. Malengo mengine kwanza ya muda mrefu tunawaza kabla ya kufika mwaka 2027 tuwe tumekamilisha kiwanda cha kuchakata mazao ambacho kitakuwa ni kwa ajili ya kukamua mafuta alizeti, kusaga nafaka na kusambaza huko mjini na vitu vyote vinavyohusiana na nafaka. Tunataka tujenge hicho kiwanda kwa ajili ya kusaidia watu wengine huko na nini hivi. Tukasema ngoja tuende kwanza na hili la basi, alafu baada ya hapo ndipo tutaingia kwenye ujenzi huo wa shule. Ni kweli tunatamani kuwa na shule ambayo itakuwa inamilikiwa na kwaya Uvuke. Kweli kitu kipya kipo sasa hivi kwaya, nafikiri wewe mwenyewe ndugu mwandishi umeona, yani kwa kweli watu sasa hivi wana ari, kwaya imerudi upya na tunatamani mahali tulipochelewa sasa hivi tuondoke ili tuende juu zaidi. Na hata kama kuna watu ambao walikuja nyuma wakawa wameenda juu zaidi, na sisi tunatamani tuwafuate huko huko. Sasa hivi kama unavyoona idadi ni kubwa. Sasa hivi kwenye mazoezi tunakaribia watu 50 mpaka 60. Mkakati wetu kwa sasa hivi kiukweli, kwa sababu zamani unajua uimbaji ulikuwa ni mtu anaweza akatoka huko alikotoka, na hasa wanamuziki akatoka huko alikotoka akaja akawa anaimba tu kwa mapenzi yake, anakuja kwa nauli yake, anarudi. Lakini sasa hivi dunia imebadilika. Dunia sasa hivi tofauti na zamani. Hata mwanamuziki sasa hivi utegemee wale tu anayetoka kwa mapenzi yake anakuja, utasubiri sana. Kwa sasa hivi inafikia mahali Uvuke iwe kwa sababu Uvuke ni taasisi. Na kama Uvuke ni taasisi, basi inahitaji pia hata tuanze kuangalia baadhi ya watu, yani kama wanamuziki tuwawezeshe ili nao waweze kutumika katika roho na kweli humo kwenye hii kwaya. Mimi niwaombe tu watupe support yao, waendelee kutusapoti kwa sababu sasa hivi kwaya kwa kweli tuna malengo makubwa na tunazidi kupanda juu sasa hivi. Kwa hiyo niwaombe wasikae mbali, waendelee kutusapoti ili kwamba tuweze kwenda juu zaidi. Kwa ndani ya kanisa ninawashukuru kwa sababu wachungaji pia wamekuwa wakitupa ushirikiano, na hasa wachungaji wetu wa hapa. Mara nyingi hata tukiwa tuna jambo lolote ukienda kuwashirikisha, kwa kweli ni wasikivu na wamekuwa wakitusaidia na kutupa support pia ambayo tunahitaji.
Kuhubiri Injili, kusambaza Injili kupitia teknolojia, kujitegemea kiuchumi, kuendeleza vipaji na kujenga mshikamano miongoni mwa kwaya mbalimbali za ndani na nje ya nchi ndiyo mambo ambayo Uvuke wanashughulika nayo kwa sasa. John Israel, Banda Media, Dodoma.